Nimeshangaa sana, rais wetu mpendwa anazunguka hapa na pale akitumia mali za wananchi, na wakati wananchi wanalala njaa. Nimeona saa hii migomo ya madaktari inaendelea Kenya mzima. Saa hii Vihiga, hii ni siku ya nne, madaktari wamekoma. Nimesikia Nyamira, nimesikia Nakuru wanapanga tarehe 18 kwa sababu hawana pesa, madaktari wanahangaika, hawana madawa na hawajalipa mishahara. Na nikasikia kwamba wale magavana wanasema kwamba wamekosa pesa kwa sababu national government ijawapatia pesa. Je, rais, pesa ambayo unazunguka nayo na ndege na wageni ukienda kila mtaa, unafanyaje kuzunguka wale mtoto wako Kenya kwa nyumba yako analala njaa, wewe unazunguka, madaktari hawana mishahara, kaunti haujapiwa mishahara, haujapiwa pesa zao, ni wewe bado unazunguka unasema kwamba wewe ni rais wa nchi hii. Jambo la pili, Januari ndio imefika, madaktari wanaanza, walimu wako njiani Januari tena wanaenda kugoma. Je, unatupeleka wapi? Mwisho niliona Murkomen anasema kwamba nimeona mzee mwenyewe jana saa 11 alisema kwamba malalamisho ambayo tunasema wana youth service kupeleka kufanya kazi nje, hata kama mnanungunika ataendelea zaidi, kumaanisha hata kusikia maoni ya Mkenya jinsi anaweza kuchagua wana youth wakaenda kufanya kazi wapi nje. Mwisho jana saa 2 stima ilipotea katika uwanja wa ndege. Sijui ni nani ashaenda huko na kwa uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege kuna sola, kuna generator na kuna stima kaunti ya power lighting. Generator inawekwa pale kwa sababu kwamba stima ikwenda off inachoka on. Lakini tusitanganywa kwamba kuna uchunguzi polisi watafanya wapate kiini cha hiyo moto kustima. Hapana. Unajua CCTV inashika kitu wakati moto inamulika, lakini inasimwa ili kama wakifanya mambo yao CCTV isiwashike. Hii ni ukweli. Yeah, hii ni ukweli. CCTV inashika kitu wakati moto inamulika, lakini ukitaka kuingiza kitu lazima stima iwe off ndio wafanye mambo yao. Hata kama polisi watachunguza, ukweli utapatikana. Lakini naomba Mungu yale ambayo wanapanga isifanyike. Hii ni ukweli. Kitu ya pili, kitu ya mwisho, mkutano ambayo itafanyika kesho, mkutano ya holiday, tafadhali gavana wetu wa Nakuru, gavana wetu wa Nakuru, utuletee speech ambayo itasaidia wana wa Nakuru, maana umewacha Nakuru imekuwa katika sasa kaunti ambayo haina kiongozi. Nakuru imekaa sasa watu ambao hawana viongozi katika mji wa Nakuru, kuanzia makansela zetu, county government pamoja hata na viongozi wetu wa serikali wamewacha ya kaunti imelala hivyo, watu wanaenda jinsi wanavyotaka. Tunaomba tafadhali kesho mtuambie hali ya usalama, jinsi wananchi wa Nakuru watakaa na wakubwa wetu wa ofisi kuu, toka ofisi ya kiongozi wa upinzani Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Oparanya, Kimani Kioni, wote nataka muungane, mutupe mwelekeo ili Kenya isiporomoke. Ukienda kila mahali watu wanalia. Nimeshukuru naposikia kila mmoja anasema kama sasa wameona mbele, walitanganywa. Ndugu zetu wa Mount Kenya, tafadhali mumeona kile ambacho kinauma mwingine. Patilikeni. Mlikuja kutumiwa kuuza nchi ya Kenya. Sasa amkeni muona kwamba nchi yetu ya Kenya, uchumi wetu ya Kenya umeharibika. 3/4 ya wafanyabiashara katika nchi yetu ya Kenya ni jamii yetu toka Mount Kenya. Ikiwa mtaachilia biashara vitaisha. Ikiwa mtaachilia biashara vya bodaboda, maduka, kilimo itaharibika. Maana sasa wameshika kila sehemu, wanataka kila sehemu wafinye. Ndio maana naona wanaanza kuuza paracetamol. Hii mambo sio kwamba ina mtu nje, mtu nje. Sisi wenyewe wa Kenya Tumejificha nyuma ya mtu mwingine tusema kwamba ati tunapatia. Hapana, tunafunikwa macho tuone. Hiyo parastatals ilikuwako kabla ya wewe kuingia katika kiti. Mbona unataka kuuza mali ya Wakenya bila kupitia wananchi? Lazima wananchi wajulishwe, bunge ijulishwe, ipite kwamba tunaamua tunauza KCC, tunauza KICC, tunauza Kenya Power, tunauza na tena mtuambie hiyo pesa ndio fanya kazi gani? Maana pesa ambayo mnakata watu ni mingi sana, ambapo tutaona kama Kenya haina pesa. Wakati wa Kibaki alikuwa akifanyi kazi, hakukuwa akinyanyasa kuchukua pesa kwa wananchi. Ile pesa Kibaki walikuwa anaitumia kufanya maendeleo zilikuwa natoka wapi? Ni saa hii wakati umeingia, sasa unasema hakuna pesa. Mtu ambie ukweli, msifunike macho. Wakenya wameumia, ni tosha, imekuwa ni tosha, tumechoka, punda imetoka na mizigo. Asante sana, Mungu awabariki.